Sasa hivi anaweza kufanya chochote kile akakuua kabisa.
Aje, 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 aje. Mimi sitaki kufa mwenzako, mimi bado nataka kula. Kwa hiyo nikafuata hilo shanga eh?
Fanya ukafuate shanga ile na uweze kuivaa sasa hivi.
Sawa. Naenda kufuata shanga zangu.
Zezu.
Samiri.
Ndo mimi Samiri.
Ni macho yangu au unaona vibaya?
Wala huoni vibaya. Ndo mimi swaiba wako Samiri.
Na hapa kijijini watu wengi wanajua kwamba ushapotea. Imefika wakati paka wakafanya matambiko.
Hilo unalolisema ni sawa kabisa, ila ni magumu yaliyonisibu. Naomba unisaidie, kisha nitakuja kueleza baadaye.
Okay. Vipi na muonekano wako, hali yako umepata na nini labda niambie?
Naomba unielewe kwa muda huu. Kwa sasa siwezi kueleza chochote, naomba unisaidie kwanza.
Sawa. Basi karibu.
Amna. Na nikachukua. Yeah! Say yeah! Wake wanne! Wake wanne! Ushanga wangu uko wapi? Come on.
Zezu, hayo ndio yote ambayo yamenisibu mimi, yaani mpaka kufikia sasa, yaani na maumivu makubwa ambayo yanatachi moyo wangu mimi. Kaka yangu kanifanyia makubwa kama nilivyokueleza. Kwa vyovyote vile nilivyokueleza, pia kuna kijana ambaye alinipa msaada na kujitambulisha kuwa anaitwa Mkombozi, na akaniomba mimi nije niende kumsaidia kwa sababu na yeye yuko kwenye majanga kama haya yaliyonisibu mimi, na mimi nilimwahidi kuwa nitaenda kumsaidia kwa namna yoyote ile, nafsi yangu itoke au nitoweke mimi mwenyewe kama nilivyo, ila niliahidi kuwa nitahakikisha namsaidia.
Samiri rafiki yangu, pole sana ile kukuta. Kwa jinsi ulivyonihadisia, umepitia wakati mgumu sana. Sitoshe wewe ni mwanaume eh? Pole sana.
Eliza, nimekuita hapa lengo na madhumuni kwa kitu nataka nikwambie.
Nilikupa kazi yangu na umetenda vizuri sana. Ila isipokuwa mjomba ameshatambua kila kitu. Ndio maana nimepata uwezo wa kuja mpaka pale nyumbani kwenu na kumchukua mtu wangu. Hivyo hapa nilipo najiandaa kuweza kutafuta dawa ya kuweza kumpindua mjomba na kuweza kuja kumchukua mtu wangu. Na sitaki chochote kibaya kije kukukuta wewe au mtu yoyote yule. Kwa kazi ulionitendea, nimeamua kukuachia huru. Nimekusamehe yote yaliyokuwa moyoni.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunisamehe. Hakika wewe ni mtu wa kipekee sana. Sijawahi kukutana na mtu kama wewe.
Usijali Eliza. Ila usisubutu kumwambia mtu yoyote yule juu ya kifungo chako. Na ukisubutu kumwambia mtu yoyote hapa katika kijiji hiki, utakuwa umenikosea sana Eliza.
Asante kwa kuniacha huru.
Katika maisha yako unatakiwa ujifunze sana Eliza, kumheshimu mkubwa na mdogo. Dharau sio nzuri. Siwezi kukulaumu kwa kosa ulilofanya, kwa sababu hata mwanaume wangu pia ndio alikosea. Hivyo nimekusamehe kabisa kutoka moyoni.
Na sasa hivi msaada uliobakia kwangu mimi ni mjomba wangu Sasha, na sijui naweza kumpata wapi.
Sasha kuna siku mbili tatu hivi nimemwona kama kwenye maeneo ya Mkuza pale nyumbani kwa Mkuza. Sasa nahisi kama atakuwa maeneo ya pale pale.
Kwa Mkuza ninayemfahamu mimi,
Kwa Mkuza.
naomba ufanye wepesi uende ukamwambie kuwa namhitaji, na umwambie na shida naye ya muhimu sana, asipoteze wakati, na uhakikishe mguu kwa mguu umekuja naye mpaka hapa, na kama atachelewa yatakonisibu ni makubwa na yatajipotezea mengi sana.
Kuhusu hilo usijali swaiba wangu. Mimi hapa nikitoka hapo naenda nyumbani kwa Mkuza kumtafuta Shasa. Na nisipomkuta nina imani labda atakuwa maeneo ya karibu tofauti na kwa Mkuza. Kwa hiyo mguu wake mguu wangu, mimi na yeye hapa.
Sawa sawa, fanya upesi na kuamini swaiba wangu Zezu.
Ushanga wangu. Nyie, nani kachukua shanga yangu?
Da. Kilonga wa Kilonga wewe. Koti lake nalijua haki ya Mungu. Nimejikanyaga mwamba.
Nishike na mimi kiuno.
Hmm? Hapana hichi baba. Ah. Hapana mjomba Kilonga. Mimi nilikuwa natafuta ushanga wangu. Lakini nimeangalia viuno vya wake zako vyote. Hakuna ushanga. Kuna mmoja nimekuta tu kavaa sijui kamba nyeusi sijui kamba gani na mafundo fundo, lakini sijaona ushanga. Nisamee mjomba.
Siku ya kwanza uliwashika makalio wake zangu, na umeona haitoshi, leo unakuja kuwashika viuno. Labda nikwambie tu, huo ushanga unaotafuta ninao mimi. Wewe nini tena?
Msumari huo
Msumari una nini?
wa bati wenye kinundu juu, eti wa bati. Nataka hiyo shanga mimi.
Ninavyonena hapa nimeagizwa. Nakumbuka mjumbe wa Uwawi. Nimeagizwa na mjomba wako Samiri.
Mjomba Samiri
Mjomba wako Samiri.
amefikaje kwako?
Mimi nimeshangaa. Baada ya muda kidogo tu nimekaa pale nyumbani namuona huyo. Nikampokea vizuri tu. Baada ya kumuuliza akanielezea mambo yaliyomsibu kadha wa kadha. Lakini yote kwa yote ameniambia kwamba ana shida sana kubwa na wewe.
Na ameniambia mguu wangu mguu wako tuongozane.
Kwa hiyo akasema tukutane wapi?
Sio tukutane wapi? Yaani mimi na wewe, mguu wangu mguu wako. Twende pale kwangu.
Ah, sawa. Basi cha kufanya wewe tangulia, mimi niingie ndani watu nikamchukue, alafu nakufuata. Sawa?
Basi sawa. Mimi nikuta pale mbele, nimekusubiria.
Mke mkubwa, ongoza msafara.
Asante mume wetu.
Wewe.
Eh?
Hii inaonyesha fika kazi nilokupa ya kuniletea kiumbe wangu imekushinda. Mpaka umeona haitoshi umekuja kushika viuno wake zangu.
Ukinipa huo ushanga kile kiumbe mimi naweza kukipata. Kwa hiyo mjomba, kama hutajali nipe tu huo ushanga. Mimi mwenzako hapa nilipo hata sielewi nafanya nini. Nakimbia kama ibilisi, nimechanganyikiwa, sijui mimi nifanye nini. Hebu nige basi huo ushanga tu basi. Mimi ni uvae hapa mkononi. Sawa mjomba?
Sina msamaha na wewe kwa hili ulilofanya. Basi ile kazi alikuwa akifanya yule kiumbe, kuanzia leo utaitumikia wewe.
Ndugu yangu, huyu kijana mimi namuonea huruma. Kila siku anaongeza makosa. Kama alichokifanya kule msituni nakikumbuka. Anatafuta ushanga kwenye miili yetu. Ghafla huyo mama yetu kafika. Unategemea atamfanya nini?
Ndugu yangu, bi mkubwa, tuendelee na kazi. Maana mume wetu haeleweki. Anaweza katokea hata hapa akatusikia tukajiletea matatizo mengine. Kwa hiyo hapa kilichopo tuendelee tu na kazi.
Kweli ndugu yangu.
Nini tena?
Nahisi kichwa kinanigonga.
Kichwa?
Sana.
Umefanya nini? Msaada! Msaada!
Amepatwa na nini huyu?
Sielewi, tulikuwa tunatwanga dawa pale, ghafla akasema kichwa kinamuuma akaanguka chini.
Hebu mshike huko twende.
Mjomba wake Samiri. Karibu sana.
Asante mjomba.
Samiri, na kama nilivyokuambia nimemkuta kwa bwana Mkuza. Nikwambia mguu wake mguu wangu, mimi na yeye. Sasha, karibu kiti.
Asante.
Haya bwana, basi mimi ngoja niwe ndani na fanya vishughuli vyangu kidogo.
Sawa. Mjomba, lengo la kukuita hapa ni kwa ajili ya kuweza kwenda kupambana na kaka yangu.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa, utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima, kama sio mtu mzima.